Najua safari yako ya maisha unataka uwe mtu mkuu hapa duniani, lakini ukipiga picha huwa unajiuliza maswali: nianzie wapi? Nifanye nini ili niwe mtu yule ambaye namtamani kwenye maisha? Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kama umechoka kulogwa, umechoka, Inawezekana imefikia hatua umehama nyumba baada ya nyumba kwa sababu watu wabaya, maadui, wachawi, waganga, shetani wanakufata, wanataka kukuangamiza. Hakikisha unafanya haya mambo matano haraka. Cha kwanza, hakikisha unaomba rehema kwanza mbele ya Mungu kwa kutumia Zaburi ya 51. Cha pili, funga mfungo wa siku 3 kavu. Tatu, wasamehe wote waliokukosea. Mathayo 6:14. Hata wachawi, hata waganga, hata washirikina, yeyote yule aliyekukosea bila kujali alifanya nini, msamehe na kumwachilia, usimhukumu. Nne, omba Yesu neema ya kutorudia maisha ya dhambi wala ya chuki. Tano, tembea katika baraka za Yesu Kristo katika utakatifu. Sasa maelekezo, nataka usome vifungu hivi haraka sana na maisha yako yataanza kubadilika. Ndani ya siku 7 utatoa ushuhuda, wengine siku 3, wengine siku 7, utaanza kuona mambo yakibadilika kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, soma Isaya 44:24 hadi 25. Pili, soma Hesabu 23:23. Tatu, soma Zaburi 118:17. Nne, soma Isaya 60:1. Tano, soma Isaya 10:27. Sita, soma Kumbukumbu la Torati 33:24-25. Saba, soma Zaburi ya 23. Nane, soma Zaburi ya 91. 10, soma Mathayo 15:13. 10, soma Yeremia 1:19. 11, soma Isaya 54:17. 12, soma Kutoka 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28. Alafu mwisho soma Kumbukumbu la Torati 28:17. Baada ya hapo, hizi ni za kuteketeza uchawi, uganga, ushirikina na kila mipango yote ya adui inayopangwa juu ya maisha yako. Baada ya hapo, malizia na Zaburi ya shukurani, Zaburi ya 100, 113, 117, 150. Mshukuru Mungu. Maisha ya hapa duniani ukienda na mahesabu haya, nakupa uhakika hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga, hakuna cha mshirikina atakayeharibu maisha yako. Lakini cha pili, hakuna namna tena utaanza kuhama nyumba hii, kuhama nyumba hii, wala kukimbia wachawi, bali wenyewe ndo wataanza kukukimbia. Cha tatu, utakuwa jasiri na utaanza kumwona Yesu wazi wazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo tengeneza maisha masafi kwenye maisha, ndugu yangu, utakuwa mshindi kila mahali. Vita unashindwa kwa sababu umefungulia milango ya shetani. Kuna vitu unafanya vinampa shetani utukufu na vinampa nguvu ya kukushambulia. Ukiviacha, shetani atapita wapi? Maisha yako leo ukienda na haya mahesabu, ndugu yangu, kuanzia siku 3 kuna mambo yatabadilika kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.